Mimi niko hivi, nilikuwa na mke wangu, lakini nikaleta pia mfanyikazi,
Mm. Mhm.
nileta mfanyikazi kijana kwa boma ili ya kuchunga miradi, ng'ombe nini, mahindi, kufanya usafi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini mwenye nalaumu sana ni mke wangu.
Why?
Mke wangu walikuwa na, kumbe yeye alikuwa anajaribu, wakati mimi natoka, anajaribu kufinya macho kwa ule kijana.
Mhm.
Imagine wakaanza uhusiano,
Unasema kijana barubaru.
kijana barubaru.
Ehe.
Sasa wakaanza uhusiano.
Mm.
Mimi nikienda nakuja napata iko hivi kidogo, nikakuja imagine niliwapata wako kwa beti wamewekeana miguu.
Mm.
Wakati waliniona hivyo walishtuka sana, na hivyo iliendelea hivyo, nikajaribu kuonya ikakashindikana.
Ehe. Mhm.
Ilifika mahali, sema ukweli, huyo kijana alienda na mke wangu,
Mhm. What?
na hadi sasa mpaka saa hizi walienda wako wote, na mimi nikabaki mwenyewe.
Unasema ulipokonywa bibi kweupe.
Nilipokonywa na alikuwa mfanyikazi wangu bwana Shamba boy.
Ha?
Imagine Massawe,
Ukimpigia mke wako simu?
nikimpikia Massawe saa hizi ameniweka in blacklist.
Kwa hivyo you cannot go through.
Sasa I cannot go through. Sasa mimi nimeamua kustay hivyo, Mungu mwenyewe atajua.
Mulipata watoto na mke wako?
Sorry,
Mulikuwa na watoto?
tulikuwa tuko na watoto na tuko na watoto wawili.
So nani alibaki na watoto? Wewe ama alienda na watoto wake?
Sasa watoto mimi nilibaki nao, nilijaribu juu na chini nikabaki nao, mimi nakaa nao nashughulikia, wako shule.
We.
Yeah, ni hivyo Massawe, nakwambia watu, nakwambia wanaleta shida.
Sasa umeoa mwingine ama bado unaendelea kutibu majeraha?
Bado kwa sasa naendelea kutibu majeraha kwanza.
Miaka mingapi jamani kutoka ufanyiwe hivi?
Imagine tangu nifanyie hivi sasa 2 years imeisha.
We, una nguvu. Na unasema hakuna ka spring chicken umeona mahali?
Ndio. Imagine hakuna, bado sijaiona bado.
Enyewe ulitiwa adabu kali.
Nipatiwa adabu kabisa, lakini nimefika mpaka sasa hivi nasema ya kwamba sitaleta mtu, afadhali hata mwenyewe tu nikae nikuwe kama kijana wa boma mwenyewe.
Ati alikuwa amekuja kufanya kazi gani Ruben?
Alikuwa amekuja kufanya kazi alikuwa mimi niko na ng'ombe, na pia alikuwa anakamua maziwa anapeleka kwa dairy, alafu anafanya fanya usafi tu kwa boma.
Ehe. Na mke wako alikuwa anafanya kazi ama anashinda tu nyumbani?
Mke wangu alikuwa tu anashinda tu nyumbani.
Ah, mbona tabu.
Aki imagine.
Safi, asante kwa story yako.
Yaani mpaka saa hizi ningali very painful, lakini ninavumilia tu, nasema acha Mungu mwenyewe.
I know, I know.
Yes.
Anyway, asante jamani.
Okay, asante Massawe.
Yaani kwa kweli mambo haya yanafanyika.